Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tuko nyumbani kwa Godzilla na nimekutana na mama yake mdogo. Mama, heshima yako.
Marhaba mwanangu.
Pole sana na msiba.
Asante.
Kwanza kitu ambacho watu wanajiuliza sana ni nini chanzo cha msiba, kwa sababu umekuwa ghafla sana. Hatujawahi kusikia akiumwa, hatujawahi kusikia kwamba amepelekwa hospitali, labda amelazwa.
Hata mwenyewe nashangaa. Na mimi imekuwa ghafla kwa sababu nimeamshwa jana kwamba Godi kazidiwa. Ilikuwa usiku sana. Nikaja na mume wangu tukakuta kweli hata asemi. Tulichofanya tu tukachukua gari tukampeleka hospitali.
Na taarifa za hospitali zilikuwa zinasemaje labda?
Tumefika tu kwa daktari wakati akimhudumia, basi mauti umemkuta.
Na kwa haraka haraka, kwa sababu zipo taarifa wanadai alikuwa na matatizo ya pressure, labda ilikuwa ikimsumbua huko before, alishawahi kukutana na matatizo hayo, ilikuwa pia ghafla.
Mimi kwa ujumla huko nyuma kama alikuwa na pressure, habari zingine sijui. Ila jana pia hata daktari alisema pressure ilikuwa imepanda.
Sawa. Na wewe ulikuwa pia ukiishi naye hapa nyumbani?
Hapana, mimi niko naye jirani, sikai hapa ndani kwao.
Na ukitoa kuwa ni msanii, watu wanamfahamu sana, mazingira yake hapa nyumbani alikuwa ni kijana wa aina gani?
Mtulivu, mwenye nidhamu, mcheshi, ni kijana ambaye anapendwa na watu.
Na una nini labda cha kuambia wanafamilia pia, ndugu jamaa na mashabiki zake ambao wameguswa sana na huu msiba?
Cha kuambia, yani tunaomba faraja kutoka kwao. Msiba umekuwa ghafla, kijana ni mdogo, tunashangaa. Yani tunashangaa. Lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Pole sana mama.
Asante.
Lakini pia asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.